Ni baada ya miaka 25 Young Africans imeandika rekodi ya kufika kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Mchezo wa pili wa kutafuta tiketi ya kufuzu kwenye michuano ya CAF Champions League, Young Africans anapata matokeo ya goli 1-0, huku kwenye aggregate Young Africans akiwa anaongoza bao 3-0. Pongezi kwa mchezaji Clement MZIZE ambaye aliingia kutokea substitution kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda na kupachika goli ambalo limeipatia Yanga ushindi pamoja na aggregate ya 3-0. Mchezo wa kwanza Clement MZIZE alishinda bao la pili, huku mchezo wa pili akishinda bao pekee ambalo limeipatia Yanga ushindi. Ni miaka 25 sasa ambayo Young Africans ilitafuta kwa udi na uvumba kutaka kufuzu makundi ya CAF Champions League, lakini ilikuwa si rahisi na ikuwa bahati kwao. Msimu uliopita walijaribu, lakini Mungu si Athumani. Al Hilal ambao ni ndugu zake Al Merrikh walimkaba na kumuacha akilia, na hata hivyo alifika kwenye fainali ya shirikisho barani Afrika. Young Africans, ndoto imetimia kwa sasa. Acha nikwambie, acha nikueleze. Fainali hiyo ambayo Young Africans wamefanikiwa kwa sasa na kila kitu ambacho wamekifanya. Engineer Hersi pamoja na Dr. Arafat Haji wamefanya kazi kubwa mpaka kuifaidia Yanga kufika kwenye makundi ya CAF Champions League. Ilikuwa ni ndoto na sasa imekuwa ni kweli. Clement MZIZE, kijana mdogo ambaye amesherehekea kama mshambuliaji wa zamani wa Yanga Fiston Kalala Mayele. Hii ni Limei TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei TV.